Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wapenzi wa chaneli yetu, usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vitamu. Leo tunaye mwalimu Ustazi Kimweli, tunaye hapa inshallah, amefika katika studio zetu kututembelea. Alipoona amekuja kunitembelea swahiba wake, basi nikamwambia tukitembeleana madai, basi tunatakiwa kwanza tufanye kazi ya Mungu dakika 5, 6, 7 mpaka 10, ndio salamu zetu hizo.
Eh.
Kwa hiyo salamu yake leo yeye ni kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kuionyesha dunia Qur'ani ni nini, Uislamu, Mungu. Kuna watu wamekaa leo kazi yao kupiga vita tu Uislamu, kumtukana Mtume, kumtukana Mwenyezi Mungu, lakini sisi kazi yetu kufundisha, kuitaka jamii imfahamu Profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu katika channel yetu, toa salamu, alafu nina maswali mawili na tatu nataka leo Waislamu watambue inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kutaulisha muda, nadhani shekhe nimeshatoa salamu ili kusudi tuweze kwenda kwenye mambo mengine.
Asante sana. Waislamu tunataka tujue leo swali la kwanza kabisa, maana tumeambiwa sasa hivi ulimwengu upo katika science na teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mara nyingi Waislamu tunaambiwa kwamba kitabu chetu cha Qur'ani hakilingani lingani na kisayansi.
Mm. Mm.
Kwani sayansi ni nini?
Asante sana. Nadhani swali hili ni muhimu sana. Kwanza ukitoa definition nyepesi sana au taarifu nyepesi, science ni study of nature.
Naam.
Yaani ina taarifu kubwa nyingi, lakini ni elimu yenye kusudia kuchunguza au kujifunza kuhusiana na ulimwengu ulivyo. Ulimwengu ulivyo maana yake ni pamoja na masuala ya kibiolojia, ya kifizikia, ya kikemia na mengineyo. Hiyo ndio science, na inajitegemeza katika misingi ya utafiti na majaribio na taaluma ya research and experiment, taaluma ya kufanya tafiti na kufanya majaribio kuthibitisha kwamba kitafiti kiko sawa, unachokifikiri kiko sawa.
Hiyo ndio science.
Kwa hivyo kuna taarifu nyingi ambazo sio lazima kuzieleza sasa, ila kwa kukatisha maelezo mengi.
Ndio.
Kwa hivyo ni elimu inayokusudia kujifunza kuhusiana na nature ilivyo. Naam, hiyo ndio sawa.
Qur'ani inasemaje kubwa na ulimwengu kisayansi?
Kwanza, Qur'ani kama kitabu cha Allah. Unajua nilipata kuandika kitabu kimoja kikielezea Qur'ani na masuala haya. Kitabu hiki kinaitwa Muda na Nafasi, Qur'ani na Sayansi. Time nimeandika mimi ndio.
Cha kwako wewe. Muda Waislamu wakitaka kukifuatilia wanakipata wapi?
Muda na Nafasi. Watakipata, mimi ninacho mwenyewe na sikukitoa public moja kwa moja, kilichukuliwa na baadhi ya watu wachache, lakini inshallah nitakuja kukiweka mtandaoni kisomwe.
Okay. Basi sasa inshallah. Kisoma.
Lakini kitabu hiki kilikuwa kinakusudia nini? Kwanza, sisi Waislamu hatutumii science kuprove Qur'an.
Yes.
Yaani Qur'ani haithibitishwi na science.
Na science.
Ila Qur'ani ndio yenye haki ya kuthibitisha science.
Science.
Ndani ya Qur'ani sura ya pili
Rudia tena kwa kipengele vizuri.
Qur'ani haithibitishwi na science.
Haithibitishi na science. Yaani sio jambo eti tulijua katika Qur'ani uhakika wake tulipata kwenye science.
Hilo ni kosa kabisa.
Ila science ikuthibitishwa na Qur'ani.
Ndio ina haki ya kuthibitishwa. Ikisema kitu lazima kwanza tuulize Qur'ani kikoje hiki?
Inasemaje Qur'ani katika hili?
Qur'ani ikisema sio sawa, tunasema hapana, hiki sio sawa. Sasa aidha mtu anaweza akasema hiki kitu sio sawa kwa sababu kitu kile kweli sio sawa, au kwa sababu maelezo ya kisayansi hayajitosheleza, au kwa sababu pia msomi wa Qur'ani hajakuwa na taaluma nzuri ya kuelewa Qur'ani na kile kitu, yani ulinganishi.
Na kile okay, sawa.
Kwa hivyo wakati mwingine yaweza kutoka maelezo kwamba kitu hiki sio sawa kwa mujibu wa Qur'ani, ila si kwamba Qur'ani inakikataa, ila inawezekana pia hata msomi wa Qur'ani akawa na ufahamu finyu juu ya Qur'ani na akashindwa kutoa maelezo juu ya kitu kile au jambo lile.
Ndio. Kile kitu.
Kwa hivyo sisi tunasema Qur'ani haithibitishwi na science, ila Qur'ani inathibitisha science, kwa sababu Qur'ani ndio yenye haki ya kuthibitisha kila kitu, sio science tu, kila ndio wabayinati minal huda wal furqan, ndio kazi ya Qur'ani.
Science. Science. Kila kitu. Furqan, ndio.
Kwa hivyo ukijaribu kueleza science unazungumzia kitu kinachokuwa, ni somo linalokuwa.
ambalo linapokuwa kuna mambo yanakataliwa ndani ya sayansi na kuna mambo yanaongezewa taaluma yanakubalika zaidi na kuongezewa ufahamu zaidi, na kuna mambo yanapingwa moja kwa moja kwamba hayapatapo kuwapo na hayapo.
Mm. Mm. Hayatakuwepo.
Umesikia eh?
Mm.
Mfano ili uelewe ni kwamba zamani kidogo kulikuja nadharia ya kisayansi baada ya kina Galileo Galilei kuja na nadharia kwamba dunia, unajua zamani watu walikuwa wanaamini kwamba dunia iko center, jua na sayari zingine zile huzunguka dunia, na hiyo fikra ilikuwa imebebwa sana na Wakristo hasa Wakatoliki kwa kuamini kwamba dunia ni mahala pa kuweka Mungu miguu na mbingu ni sehemu ya kukaa, ni kiti chake cha kukaa.
Mm. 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 Kiti chake ndio.
Kwa hivyo kwa vile dunia ni mahala pa kuweka miguu, ni lazima pawe pa heshima sana. Kwanza lazima dunia iwe kubwa na lazima izungukwe na vitu vyote, kwa hiyo jua na nini.
Mm.
Sasa akina Galileo Galilei walipokuja akasema la, bali dunia iko pembeni, jua ndio liko katikati.
Katikati.
Sasa ile fikra ya kusema jua liko pembeni, dunia iko katikati, kwa Wakatoliki na Wakristo ilipelekea hukumu ya kifo kwa wanasayansi.
Dunia ipo,
Dunia iko pembeni, liko katikati.
jua lipo katikati,
Sasa ile kusema jua liko katikati ni fikra nyingine iliyokuja kwenye karne ya 16 17.
ambayo inapingana na Wakatoliki sasa, kwa sababu wao wanajua dunia ndo Mungu anaweka miguu yake, lazima iwe center sasa.
Na Wakatoliki anaweka miguu yake pale.
Mm.
Sijui umeona lakini
Nakuelewa sana.
Sasa unajua kuna kitu kimoja hapa nataka nikieleze. Watu wengine tunapoongelea Uislamu, unajua wanafikiri hasa wasio Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya watu ambao hawana maarifa hivi.
Mm. Nando ndio jamii inavyoona. Yaani wewe ukiwa Muislamu kazi yako ubwabwa ubwabwa wewe.
Umeona?
Yaani ni dini ambayo haileti maarifa.
Bila kuelewa kwamba Uislamu uliishi na jumuiya ya wanasayansi na wanafalsafa bila mgongano.
Mm. Mm.
Lakini hizi dini ambazo leo hii tunaaminishwa kwamba ni za kileo sana zimeshaua wanasayansi, zimeua wanafalsafa kibao kwa kunyonga, kwa kuua na kadhalika.
Mm.
Lakini sababu nini? Mafundisho yenyewe ya dini husika na mafundisho ya ulimwengu wa kileo kupinzana.
Yo, kupinzana.
Sijui umeelewa lakini.
Shakupata sana.
Sasa kwa nini
Kwa hiyo wenye mamlaka na zile dini wakiona kwamba wana science wanaleta kukinzana na dini yao, basi hukumu yake ni kuuawa.
Ni juzi tu Papa Paulo wa pili ndio alikuja kuomba msamaha. Huyu Papa Paulo alikufa, baadaye akaja Benedict ndio akaja huyu wa sasa hivi nani?
Mm.
Sijui anamuita Papa Pius kama sikosei, sijui anamuita nani. Lakini Papa Paulo wa pili ndiye aliyekuja kuomba msamaha kwamba Wakatoliki na Wakristo walikosea kwa kutoa hukumu juu ya Galileo Galilei na wenzake kudai kwamba dunia haiko kati, iko pembeni. Ilikuwa ni kosa la kanisa.
Ni kosa la kanisa.
Umenielewa? Lakini sasa, lakini huko sio msingi mkubwa.
Mm.
Msingi mkubwa ni Qur'ani yenyewe na ulimwengu huu wa elimu mpya.
Mm. Hii Qur'ani tunayoambiwa kwamba haitupanui akili, kwamba watu Waislamu tukishika Qur'ani tunaonekana kama vile watu tulioishiwa maarifa, tulioishiwa hoja, ndio tunataka tuiangalie sasa.
Na mtu yoyote anaposema ukishika Qur'ani unafinywa maarifa, ujue anaufinywa maarifa.
Mm.
Qur'ani inasema kad ja'akum baswairu min rabbikum,
Ya Allah.
zimekujieni aya zinazokufanya muone kutoka kwa Mola wenu.
Muone
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo macho ya binadamu hayawezi kuviona, lakini kinyume cha macho ya binadamu kuna msaada wa vifaa vya kitaalamu vilivyovumbuliwa, aidha ni microscope ama telescopes, vyombo vya kuvuta vitu vya mbali au vya kuvikuza vitu vidogo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hivi navyo vina msaada kwa mwanadamu kuona, lakini hata hivi pia kuna vitu ambavyo haviwezi kuviona, isipokuwa kuna basair, kuna maelezo Mungu kayaleta humu duniani, ukiyasoma tu automatically unakuja kuona kwamba ukweli uko hivi na hauko hivi.
Mm. Kuviona. Mm. Ndiyo.
Nitakupa mfano Sheikh Shafi kitu kidogo sana.
Sawa. Mm. Mm.
Unajua katika Suratul Mulk pale kuna aya tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahman min tafawut farji albasara hal tara min futur, mpaka mwisho.
Mm. Wa ala kulli shay'in qadir. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mm. Mm. Tibaqa tara fi khalqi rahmani min farji al-basara tufu. Mm.
Sasa hapa kuna kitu kimoja cha msingi bwana. Pale kuna aya inasema alladhi khalaqal mauta wal hayata, kisha aya ikafuata inayofuata ikasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa.
Hayat. Mm. Samawati tibaqa.
Sasa swali, hivi kati ya uhai na ulimwengu kipi kimetangulia?
Yani uhai na ulimwengu kipi kimetangulia?
Aya iliyotangulia juu ya aya ya mbingu na ardhi ambayo ni ulimwengu,
Alladhi khalaqa almauta wal hayata.
wal haya. Kwa maana kwenye aya iliyotangulia kunazungumziwa uhai na umauti.
Mauti.
Baada ya uhai na umauti ndio kunakuja ulimwengu.
Sawa.
Yaani maana yake ili nielewe, kwenye Qur'ani mara nyingi kinachotangulia kwenye kusemwa kinaonyesha taadhima au kutangulia pia kwenye kuwapo au daraja. Sijui umeelewa, lakini huwezi ukasema ashhadu anna Muhammad rasulullah wa ashhadu an la ilaha illa Allah.
Tushakuelewa sana.
Huwezi ukasema hivyo. Utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu kwa sababu huwezi ukaondoa nafasi ya Mungu aliye mkuu kuwa nafasi ya kwanza ukaiweka ya pili, alafu nafasi ya mtume ikawa ya kwanza.
La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Ya kwanza.
Sijui umeelewa. Lakini mfano mwanadamu alipoumbwa na jini alipoumbwa, Qur'an sema wama khalaqtul jinna wal insa, hakusema wama khalaqtul insa wal jinna.
Huwezi illa ya jina.
Umeona? Idha katika sura ya 15 Mwenyezi Mungu amemtaja mwanadamu kabla ya jini, lakini ile aya iliyofuata waljanu khalaqnahu min qabl, unaona, min qabl ikaingia pale.
To.
Unaona? Aya zote hakuna aya utaiona imekuja min qabl, kwa sababu jini kashatangulia. Unaona? Ila pale alipocheleweshwa akaanzishwa mwanadamu kutajwa, kisha baadaye akaja jini, ndio Mwenyezi Mungu akataka ili watu wasichanganikiwe, akaleta min qabl ili wasije wakachanganyikiwa kadhani
Sasa yani Qur'ani, yani Qur'ani hapo ndo, yani kama kuna mtu anafikiria aitoe makosa Qur'ani ni matatizo sana.
ni matatizo ya akili zake.
Yani kwa sababu huku kaanza kuumbwa jini, akatajwa jini, kaanza kafuatia mwanadamu. Lakini ipo haya Mungu anaonekana akaanza kuwataja wanadamu, akaja jini.
Kisha akaja kutaja majini
Asingesema min qabl, hoja ingekuwa bonge la hoja
min qabl pale pangetoa aidha pangekuwa hivi kwamba inawezekana majini na binadamu waliumbwa kwa wakati mmoja.
mmoja.
Umeelewa? Lakini kwa sababu ukiona aya mbili zinazungumza vitu kwa tofauti tofauti, yani kaumba jini, kaumba binadamu, alafu ikaja kaumba mwanadamu, kaumba jini. Hii inaashiria kwamba wakati mwingine vitu hivi vimekuja kwa mpigo. Umeelewa? Lakini kama vimekuja tofauti, ni lazima kimoja kitangulie, kimoja kifuate. Sasa kwa mfano kwenye ile sura, kwa nini sasa katajwa mtu pale kisha kaja jini, lakini kaingia min qabl? Kwa sababu katika taadhima na cheo binadamu ana taadhima kubwa kuliko jini.
Min qabl.
Huyu ni khalifa.
Ndio.
Ndio maana kwenye ile sura katajwa mwanzo.
Mwanzo
Ila ili uelewe kwamba hakukukusudiwa kutangulizwa hapa kiasili ya kimaumbile, ndio maana ikaja min qabl.
kuumbwa kiasili. Qabl.
Unaona? Kwa hivyo katangulizwa pale kwa daraja kwamba huyu kidaraja yeye ni zaidi, kwa sababu jini na viumbe wengine waliambiwa wamsujudie mwanadamu kipindi kile, wamsujudie Adam, Ibilisi akiwemo na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kidaraja huyu ana daraja kubwa, ana haki ya kutajwa kwa daraja kuwa ni wa kwanza kwa daraja, lakini kiasili ya kimaumbile hapana, huyu alifuata baada ya nani?
Wa kwanza kwa daraja. Sawa.
Ya jini.
Ya jini.
Sijui umeelewa. Lakini sasa hoja yetu iko kwenye kipengele cha walhayata.
Nishakuelewa sana. Khalaqal mauta wal hayata.
Hata hiyo kusema almauta kutangulia umauti, walhayata, sasa kipi kimetangulia?
Na uhai.
Lakini hiyo haitakuwa hoja msingi. Tunakuja aya iliyofuata, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye kaumba mbingu saba matabaka kwa matabaka.
Sab'a samawati tibaqa.
Sasa swali linalokuja, hivi kati ya mbingu na uhai kipi kilichotangulia? Ukielewa hili ndio utaelewa kwamba kumbe hatuwezi kutumia sayansi kuthibitisha Qur'ani, bali tutatumia Qur'ani kuthibitisha sayansi.
Ani kuithibitisha sayansi.
Kwa hivyo Qur'ani na haki ya kusema hiki kimekosewa hata kama kiko ndani ya sayansi. Tukasema hiki kimekosewa.
Kosea. Ndio.
Sasa nitakupa mfano. Unajua sayansi inaelezaje kuhusu uhai? Sayansi inaeleza kwamba ulimwengu umepatikana kadirio la miaka bilioni 15.
Sawa.
Yaani wale wanasema scientists can trace the history of this universe back to about 15 billion years.
Ndio.
Wanasayansi wanaweza kuitrace historia ya ulimwengu mpaka miaka bilioni 15.
15.
Miaka bilioni 15.
15.
Hiyo miaka bilioni 15 kulikuwa na nini? Anasema kulikuwa na four forces of nature. Lakini ulimwengu ulikuwa ni giza.
Arba wanafira.
Arba nasir. Lakini ulimwengu ulikuwa ni giza.
Giza.
Kwa hiyo katika kipindi hicho wanasayansi wanakwenda kugota katika ulimwengu uliokuwa giza.
Ni empty, ni ombwe tupu, hakuna sayari, hakuna jua, hakuna chochote, hakuna galaxy, hakuna gimba, hakuna vyovyote, ni empty tu, lakini kulikuwa na giza na hizo nguvu.
Giza. Na giza.
Kisha baada ya hapo kukatokea miaka ikaenda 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 ikaenda, baadaye sayari zikaja kupatikana. Kwa sababu mfano simple atom kisayansi, simple atom ile atom kabisa ile ilikuja kupatikana kisayansi baada ya tukio la Big Bang miaka 300,000 mbeleni.
Al-insijaru al-azim.
Al-infijar al-azim, miaka 300,000 mbeleni ndio ikatokea atom. Na kutoka atom mpaka kupatikana ulimwengu, jua na kadhalika, miaka mingi, miaka bilioni 15 mpaka leo wanavyodai wao.
Wanavyodai.
Sasa tangu uhai umekuwepo humu ulimwenguni ni miaka bilioni 4 au bilioni 3.5. Umenielewa? Lakini hapo
Yaani toka sasa uhai uwepo, yaani kule kuumbwa dunia, kuumbwa ule ile ushakuwepo mpaka sasa hivi.
ulimwengu ushakuwapo miaka bilioni 15. Kwa hiyo ulimwengu umeutangulia huu uhai kwa miaka mingi zaidi ya miaka bilioni 10. Yaani ulimwengu umekuwepo bila uhai kwa zaidi ya miaka bilioni 10.
Manake si unasema hivi, yaani sasa hivi tuna miaka bilioni toka ulimwengu kuwepo, lakini toka kuumbwa huko zile njia nne za asili zile zilichukua bilioni 15.
15. Naam.
Ina maana kile kipindi kile kimetushinda sasa hivi kwa miaka bilioni 10.
Mpaka leo.
Ili tufike sawa na kule tuishi tena miaka mingapi hapa duniani kuwepo?
Ngoja nikupe mfano. Tangu wakati ulimwengu unakuwapo, yani tuseme ulimwengu umezaliwa mpaka leo ni sawa na mtu mwenye miaka bilioni 15.
Sawa, mpaka leo bilioni sawa.
Tangu kuzaliwa kwake mpaka leo.
Ndio.
Sasa ukiondoa kuzaliwa kwake mpaka leo ni miaka bilioni 15.
Sawa.
Katika miaka bilioni 15 ondoa miaka bilioni 4.
15
Kwa maana tangu leo mpaka uhai kuwapo kuna miaka bilioni 4.
bilioni sawa.
Kwa hivyo kutoka miaka bilioni 15 ukiondoa miaka bilioni 4, 11.
Unabakiwa na 11.
Kwa hiyo ulimwengu umekuwepo bila uhai.
Kwa miaka bilioni 11
Kwa hivyo kumbe uhai ulitanguliwa na ulimwengu kisayansi.
kisayansi.
Umenipata hapo eh? Kwa hivyo ulimwengu kuwapo kwake kumetangulia uhai kwa miaka bilioni 11.
Nishakupata
Kwa miaka bilioni 11 hakukuwepo na uhai ulimwenguni.
11.
Hii ni kwa mujibu wa wanasayansi.
Unaona wana sayansi.
Na sayansi inayotegemewa sana hapa ni nadharia ya evolution ya kina Darwin, ambayo ndio hasa inayopigiwa chapuo. Huyu Charles Darwin ni Mwingereza, ndiye aliyekuja akaeleza kwamba ulimwengu ulijitengeneza wenyewe na uhai uliibuka wenyewe, na tangu uhai umeibuka ni miaka bilioni 4 mpaka leo. Bali baadaye akaja mwanasayansi mmoja akiitwa Alexander Oparin. Yeye akaeleza sasa kwamba ulipatikanaje uhai kwa dhana zake, akasema hapo mwanzo kulikuwa na gesi karibia 4 muhimu. Gesi hiyo ni methani, amonia, water vapor na hydrogen. Unaona hizi gesi hizi ndizo zilizopelekea kupatikana kwa seli ya kwanza ya uhai. Kwa hivyo uhai ulianza kupatikana kwa seli ya kwanza, ambapo kutoka kupatikana hiyo seli ya kwanza mpaka leo ni miaka bilioni 4. Bilioni 4. Umenipata hapo eh? Sasa kwa hivyo wakieleza maelezo haya, Qur'ani inachokieleza kule inatuambia kwamba hapana, bali uhai umekuwepo kabla ya huu ulimwengu. Na ushahidi ndio ile aya kutangulia pale, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, kisha ndio kija alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa.
Almauta wal hayat.
Kwa aya ile tu inatuthibitishia kwamba viumbe havikuumbwa vyote kwa mpigo, ila viumbe vimekwenda kwa hatua. Katika hizo hatua kuna viumbe vilivyokuta viumbe vingine na kuna vingine vilitanguliwa na vingine.
Ndio.
Mfano, mwanadamu au mtu alikuta viumbe kiujumla vyote vimeshakuwapo, lakini yeye alionekana wakati anaumbwa na jini. Yaani jini alimuona mtu wakati anaumbwa. Kwa hivyo jini aliwahi kuona kiumbe huyu aitwaye mtu anaumbwa, alipata kushuhudia kwamba huyu anayeumbwa ni kiumbe aitwaye nani?
Ndio.
Mtu.
Mtu shakuelewa.
Sijui lakini jini naye hakuona wakati ulimwengu unaumbwa. Ulimwengu wakati unaumbwa jini hakuona, kama inavyosema sura 18 aya 51, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardh wala khalqa anfusihim, sikuwafanya wao majini kuwa wao ni mashahidi wakati naumba mbingu na ardhi, wala wakati naumba nafsi zao. Kwa hiyo wao hawakuona wakati Mungu anaumba mbingu na ardhi.
Wala nafsi zao.
Sasa swali, Wakati mbingu na ardhi zaumbwa, majini binadamu hawakuona. Je, malaika waliona?
Ndio.
Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama waliona, malaika ni viumbe hai, sio hai?
Viumbe hai.
Na kama walipata kuona, ni kwamba viumbe hai waitwao malaika walitangulia kuwapo kabla ya ulimwengu huu kuwapo. Sijui maana, lakini kama walitangulia kuwapo kabla ya ulimwengu huu kuwapo, hiyo ni sawa sana kusema uhai ulikuwapo kabla ya ulimwengu kuwapo.
Shakuelewa.
Yaani huu ulimwengu tunauona wenye galaxy, wenye Milky Way, Andromeda, wenye nyota na kadhalika. Huu ulimwengu ulikuta uhai upo kabla ya wenyewe wapo.
Kuna swali zito lakini hapo.
Naam.
Tuendelee, nitakuuliza baadaye.
Umenielewa lakini hapo eh?
Nimeshakuelewa.
Huo ni sawa sana kusema hivi, kati ya maji na mbingu kipi kimetangulia kuwapo? Hakuna mashaka, ni maji.
Maji ndio.
Ni maji ndio yamefanyaje? Yamekuwepo mwanzo. Hali kadhalika uhai umetangulia kuwapo kabla ya huu ulimwengu kuwapo. Kwa hivyo hili hauwezi ukaliona kwa wanasayansi yoyote, bali unaliona tu katika nini? Katika Qur'ani, kwamba uhai umekuwepo kabla ya kuwapo huu ulimwengu, yani hizo galaxy na kadhalika.
Ndio.
Sasa tunaposema ulikuwapo kabla, maana yake ni nini? Kwa maana kwamba ulimwengu tunaouona huu ni kama kivuli cha ulimwengu ambao mwingine hauonekani.
Yes.
Huu ulimwengu ambao mwingine hauonekani ni maskani za malaika na viumbe wengine wa kiroho wanaishi katika ulimwengu huo.
Ndio.
Kwa hivyo hao walikuwepo kabla ulimwengu wetu huu kuwapo. Sijui umenipata lakini.
Nakupata sana.
Ni mfano mwingine kama kusema kwamba tuliona pale kwamba wanasayansi wanasema kwamba giza lilikuwa limetawala kwenye kile kipindi cha time zero, miaka bilioni 15 nyuma, wakasema huko nyuma kulikuwa na giza, lakini kutoka kwenye giza pale hawaoni nyuma kulikuwa nini.
Hawaoni.
Lakini ukitazama Qur'ani pia unaona kitu fulani kwamba Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Sijui umeelewa, lakini aliumba usiku na mchana kama alivyosema ameumba uhai na umauti.
Shakuelewa. Na mchana. Mauti.
Sasa kuna kitu kimoja ukikiondoa tu pa au vitu viwili ukiviondoa tu kunaibuka jambo lingine. Kabla ya usiku na mchana kuumbwa, yani kuwapo, nyuma yake kulikuwa na hali gani? Umenipata lakini eh? Kwa maana kuna hali iliyokuwepo kabla ya hivi viwili kuwapo.
Shakupata sana.
Kabla ya mchana na usiku kuwapo, kulikuwa na hali gani?
Usiku.
Sasa si kwa maana kwamba jambo hili ni gumu ndani ya Qur'ani, lina maelezo na liko bayana kabisa, ila litakusumbua kama haujashika maneno ya Qur'ani na kuyaelewa.
Naam. Na kuyaelewa.
Sijui umeelewa lakini mfano huo huo ndio unakuja hata kwenye ile alladhi khalaqal mauta wal hayata, kwamba uhai na umauti na uliumbwa.
Nakuelewa sana. Ta wal hayata.
Sasa ukiondoa uhai na ukaondoa mauti, kuna baki nini? Sasa hauwezi ukaingia kwenye kuelewa nini mpaka uwe unaelewa Qur'ani inachokisema ni nini.
No.
Sasa hivi vitu hivi tunavyosema, sayansi haiwezi hata kidogo kuvusha hata nusu ncha ya mguu kuingia kwenye huo ulimwengu wa kuelewa haya mambo. Sijui umeelewa lakini eh?
Kabisa.
Kabisa kabisa. Nataka nikupe mfano.
Sawa.
Sayansi inaweza kufanya research ya mwanga, kama mwanga wa jua, kwamba mwanga wa jua unatokana na nuclear fusion, hydrogen na helium ndio zinazopelekea jua linawaka, mwanga unapatikana na kadhalika. Na ndio mfano pia wa nyota nyingine huku katika magalaxy mengine kuwaka, ndio sababu kwamba kuna nuclear fusion katika hizo nyota. Sasa tunaelewa kwamba mwanga kumbe ni ndani yake kuna kuni na kuna moto, ndio unapelekea mwanga kupatikana. Swali hilo hilo ligeuze kwa upande wa pili, na chanzo cha giza ni nini? Mpaka leo na sayansi hawana majibu ya kitu hicho.
Kama mwanga ni hivyo. Giza je, chanzo chake ni nini?
Giza chanzo chake ni nini? Brother, ngoja nikupe mfano. Leo hii unaona jua linawaka saa hizi mchana Usiku ukitazama angani unaona nyota vidoti vidoti kule angani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye ule vile vidoti pembezoni mwake katika kile kile kidoti unachokiona cha nyota kumezungukwa na giza total.
Ndio.
Sijui lakini kwa hiyo kati ya mwanga na giza kilichotawala sehemu kubwa ni giza, sio mwanga.
Nishaliona. Ni giza ndio, sio mwanga.
Sijui lakini sasa wanasayansi wanaweza kuelewa chanzo cha mwanga, Ila hawana uwezo wa kuelewa chanzo cha giza. Na mimi natoa mfano hapa.
Chanzo cha giza si kukosekana kwa taa sasa.
Sasa kama ni kukosekana kwa taa, maana yake ni kwamba giza halieleweki mwanzo ni wapi na mwisho wake ni wapi. Unaona? Mwanga unaweza kueleka kujulikana mwanzo wake ni kuwepo kwa kitu hiki na kitu hiki ndio mwanzo. Sasa giza halieleweki kwamba mwanzo wake ni wapi na mwisho wake ni wapi.
Giza na mwisho wake ni wapi? Chanzo chake ni
Sijui lakini sasa kwa msingi huo huwezi ukaitegemea science ikupe kila kitu.
kuelewa sana. Haiwezi kukupa majibu kwa hilo.
Haiwezi. Haiwezi. Sijui umeelewa?
Nishakuelewa sana.
Lakini kwenye Qur'ani brother, hili giza linaweza likaondoka na kukawa na hali tofauti, sio ya mchana huu wa jua wala giza lenyewe hilo tunalitaja, kukawa na hali tofauti kabisa.
Na wala
Qur'ani ina maelezo hayo.
Tupe.
Sio muda wake. Tutakuja kuleta mada maalum kwa ajili ya jambo hilo, sio muda wake.
Sawa, sawa.
Sasa nini maana yake?
Alhamdulillah.
Maana yake ni kwamba Qur'ani ina mambo mengi sana imeutangulia ulimwengu kabla ulimwengu wenyewe kutambua uwepo wa mambo hayo.
Mwengo.
Sijui umenipata?
Na kupata, yani kuna vitu sasa hivi Qur'ani imevitaja, dunia au ulimwengu haijafikia kwenda kuvitambua hivyo vitu.
Kabisa kabisa. Yaani sio labda inakaribia, haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. Sijui umenielewa. Lakini juzi hapa wanasayansi wa Marekani wanajivunia kwenda kupeleka chombo karibu na jua.
Nakuelewa sana yani.
Lakini wanafanya utafiti wa nini? Wanafanya utafiti wa taa.
Wataa.
Lakini kinachopelekea taa ionekane na thamani ni giza. Sisi tunataka tuondoe giza ili tuweze kupata mwanga.
Giza.
Sasa hii taa hii ndio
Sasa giza hamna mwanga, unajuaje huu mwanga sasa?
sasa kwanza giza hili asili yake ni nini?
Ili nini?
Chanzo chake ni nini?
Nini?
Na mwisho wake ni wapi? Kwamba kuna mahala giza linakoma au giza limetawala kila kona?
Likoje? Yaani ligiza, sijui uongee Kiswahili, linatoka wapi? Linasababishwa na nini?
Sayansi haiwezi kuelezea kitu hicho hata kidogo mpaka leo. Sasa ina maana gani? Ina maana kwamba kadiri mtu anavyojaribu kujikita kwenye maarifa na kwenda kwenye profound knowledge ya huu ulimwengu, hawezi kukataa kuwapo kwa Muumba, ila anakiri lazima yuko Muumba. Na kadiri mwanadamu anavyopiga hatua na kuona maajabu na mishangao katika ulimwengu, huyu mwanadamu hawezi kujiona ni msomi, bali anajikuta kila kukicha ni mwanafunzi.
Kuna vitu anatakiwa endelee kutafuta sasa. Sasa kama mfano hilo giza kuendelea kulitafuta ndio kwa sababu kila siku nasoma tu.
Yani sasa mpaka ulifikie ndio shughuli hiyo. Na ndio maana wale watu wenye maarifa makubwa, wenye elimu kubwa, kadiri elimu zao zinavyozidi kupanuka na kuwa kubwa zaidi, ndivyo wanavyozidi kuwa waoga, wanyenyekevu. Na wao kauli zao ni nyepesi sana. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar.
Batila subhana fakina.
Wao wanapofika mahali sema haya mambo haya hayakuja hivi hivi, ziko sababu, ziko reasons za kuwepo kwa mambo haya, na Mungu umetakasika, basi utuepushe na moto wa jahannam. Sijui umenielewa. Lakini sasa hapa nakusudia kusema kitu gani?
Nishakuelewa sana.
Tuchukulie mfano, hiki ni kikombe, sawa eh? Halafu tuchukulie hii ni kalamu, inaweza ikaingia kwenye kikombe, si ndio eh?
Sawa. Nice.
Lakini hii kalamu hata ukifungua hapa juu kuna bomba hapa, kikombe hakiwezi, sawa eh?
Kikombe hakiwezi kuingia.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kadiri kitu kinavyozidi kueleweka kwako, ukakijua kwa undani, kinazidi kuwa kidogo, maana yake unakimeza.
Nakimeza.
Na kadiri kitu unavyoshindwa kukielewa kinakuwa kikubwa kwako, maana yake huwezi kukimeza. Sijui umeelewa. Lakini sasa kitu hata kingekuwa kikubwa kiwango gani, ukiweza kukidhibiti kwenye kichwa chako, maana yake kinakuwa ni kidogo, kinaweza kufiti kwenye faili lako dogo la ubongo.
Nakuelewa sana yani. Ndio sana.
Lakini kadiri unavyoshindwa kukimeza, yani kukiingiza kwenye ubongo wako, basi elewa kwamba faili lako la ubongo ni dogo, halina uwezo wa kustore hicho kitu.
Haiwezi.
Sawa eh? Kwa hivyo huu ulimwengu, pamoja na kwamba sisi wanadamu tumepewa maarifa na kadhalika, lakini kuna vitu vingi katika siri ya ulimwengu hatuvijui, kwa sababu vichwa vyetu sisi kuna mahala vinafika mwisho, faili zetu ni ndogo.
Ndogo.
Sasa vinahitaji msaada.
Msaada ni nini? Ni lazima kuwepo na kitabu kama hiki. Ndio Mungu anasema kad jaakum basairu min rabbikum. Sasa mnasaidiwa kwa sababu ninyi hamwezi, sasa mnasaidiwa. Sijui umeelewa lakini Kwa hivyo kila kinachobeba kitu, kinachoweza kukimeza kitu, kinachomeza ni kikubwa, kinachomezwa ni kidogo.
Nishakupata sana. Kidogo.
Sawa eh? Na kile ambacho kinachoshindwa kumeza bali kinamezwa, basi ujue kinachoshindwa kumeza ni kidogo, kinachoshindikana kumezwa ni kikubwa. Qur'ani hii ndio iliyomeza ulimwengu. Yeah. Sijui umeelewa lakini ndio iliyomeza ulimwengu.
Nakupata sana.
Na mimi ningeweka hili swali tu jepesi kwamba wanaopinga Qur'ani wangetupatia jawabu tu hili jepesi kwamba je, kama usiku na mchana vilikuja havikuwapo, kabla ya kuwapo huo usiku na mchana kulikuwa na nini nyuma? Na wasidanganywe akatuambia usiku ulikuwepo, giza lilikuwepo tu milele. Sio kweli. Kuna wakati giza halikuwapo. Kuna wakati giza halikuwapo.
Halikuwapo.
Umeelewa lakini?
Nakuelewa sana.
Haya, twende kwenye swali lingine. Swali lingine ambalo lingetuthibitishia au jambo lingine lingetuthibitishia la mwisho hili kwamba Qur'ani si kitabu chenye kulinganishwa na kitabu chochote au na taaluma yoyote. Maelezo ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa iyara kisafa minas samai saqita yaqulu sahabu markum. Nadhani kipengele hiki
Kwa mfano nilikuwa nataka nifanye nani jambo, kwa mfano ile Mwanzo 1:1. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema, Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Kali.
Kwanza kwa mujibu wa Biblia uelewe kwamba wao wameishia kwenye giza. Kwamba ulimwengu umetokea kwenye giza kisha ukaja nuru. Qur'an anasema giza halikuwapo na nuru haikuwapo.
Haikuwapo ndio.
Sijui umeelewa lakini kuna wakati giza halikuwapo na nuru haikuwapo.
Nuru haikuwapo.
Kwa hiyo Biblia hapa imechelewa kwenye kueleza asili ya ulimwengu kwa sababu imeanzia kwenye stage ya giza, ambayo stage ya giza hata wanasayansi washaifikia wao.
Ya giza.
Umeelewa lakini hiyo stage ya giza wameshaifikia, inaitwa emptiness period, kipindi ambacho ulimwengu ukiwa ombwe tupu.
Shakuelewa vizuri. Washa.
Sasa bahati mbaya nyingine ambayo ungepaswa kuelewa kwenye kipengele cha Biblia cha mwanzo hicho, Biblia inataja ardhi imekuwepo tayari.
Ndio.
Sijui umeelewa lakini na mbingu hazijakuwapo. Sijui umeelewa lakini sasa ukisema mbingu hazijakuwepo ardhi imekuwepo, lazima kuwe na maswali.
Shakuelewa.
Imewezekanaje ardhi iwepo na mbingu hazikuwapo? Yaani kwa mfano jua ndilo linalozalisha force of gravity ili hii sayari ya dunia iweze kustay katika orbit izunguke.
Ndio.
Sasa kama jua halikuwapo na nyota nyingine hazikuwapo, imewezekanaje hiyo sayari ya dunia kuwapo wakati force of gravity hazipo?
Haipo.
Sijui umeelewa lakini.
Nakuelewa sana.
Sasa ukija kwenye kipengele hiki ndio kinachoibuaga migogoro ambacho kilipelekea baadhi ya wanasayansi kunyongwa. Sababu wanasayansi walileta hoja kama hizi na zikakosekana majibu makanisani huko.
Ndio.
Viongozi wakubwa wa makanisa wakaamua kwamba hawa watu hawa hataweza kujibishana nao, hawa ni kunyongwa tu. Sasa ukishafika hatua solution ni kuua, maana yake kitabu kilikosa majibu.
Kimekosa majibu sana.
Sijui umeelewa lakini ila kwenye Qur'ani si kwamba hayo majibu hayapo.
Tuendelee.
Hayo majibu yapo.
Ya.
Umeelewa eh? Sasa lakini umegusia kitu kingine hapa. Nilipata kumsikia mtu akisema hapa kuna kanuni nne, lakini ngoja tutuachane na hilo jambo la Biblia, litakuja kutuchukulia muda. Tutakwenda kwenda kwenye mambo siku nyingine.
Tutalipangia siku yake maalum.
Mwenyezi Mungu anaelezea tena kwamba wa iyara kisafa minas samai sakita yaqulu sahabu markum.
Yes.
Watu wakiona kipande cha mbingu kimeangukia duniani watasema ulimwengu umetokana na mawingu yaliyokunjamana.
Yaliyokunjamana.
Sasa kuna vitu vya msingi vya kutazama hapa kwamba kumbe wanadamu wanaweza kufanya research ya ulimwengu kwa kupitia vipande vya ulimwengu. Sijui umenielewa lakini hapo vya ulimwengu kama kisafa minas samaa, vipande vipande vipande.
Vipande vya ulimwengu.
Na hii imedhihirisha katika karne ya 20, 18, 19 na 20, wanasayansi walipotaka kujua zaidi kuhusiana na ulimwengu asili yake, walijaribu kuchukua vipande vya ulimwengu kwa kuangalia mwanga. Mwanga unapozalishwa una kitu kinaitwa first cosmic rays, alafu unakuja kwenye second cosmic rays. Yaani huu mwanga mpaka unafika hapa kuna vitu vinavyotoka direct kwenye jua mpaka hapa duniani. Sasa ili kujua kwamba jua lina sifa gani, kwanza kulianza kupimwa hivi vitu vinavyokuja humu duniani.
Vilivyopimwa vile vitu ndio wakaanza kufikiri kwamba kwa jinsi hivi vitu tunavyoviona, huu mwanga na hizi element tunazoziona hapa, jua litakuwa liko katika hali hii. Lakini sasa hiyo ni makisio. Ikabidi watu waanze kutengeneza darubini za kuona mbali na kuangalia kipande kipande cha sehemu katika jua, na kuanza kupata kuelewa kwamba inawezekana jua linawaka kwa sababu kuna kuni na kuna moto. Na wakaenda mbali wakagundua kwamba hapa sasa tunachokiona jua linawaka kwa sababu kuna hydrogen na kuna helium ndizo zinazopelekea jua linafanyaje? Linawaka. Kwa hiyo kilichochunguzwa nini? Ni vile vipande. Bali achilia mbali hivyo, kuna vitu vinavyoanguka duniani kama vimondo. Vile navyo vimechukuliwa na vingine havikuchukuliwa duniani, ni vyombo vimetumwa vya kisayansi. Kwa mfano, kuna vyombo vimetumwa kwenye Mars na kuchukua mawe, vipande vya miamba kwenye sayari ile na kuleta humu duniani. Wanasayansi wakafanya research na kuangalia hii sayari itakuwa imeundwa kwa gesi hizi, kwa kemikali hizi, kwa nini hizi, kwa hivi na hivi, kutokana nini na ile miamba walioipata kutokea kule, wakaweza kujua. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe research inaweza ikafanywa juu ya ulimwengu kwa kumegua vipande vipande vya ule ulimwengu na kufanyia nini? Utafiti. Sijui umenielewa hapo eh?
Nishakuelewa.
Kwa namna hiyo sasa Mwenyezi Mungu asema kama watapata kipande wakakifanyia utafiti, majibu yao sasa, ulimwengu umetokana na mawingu.
Do.
Hapa sikiliza neno as-sahabu markum, mawingu yaliyokunjamana, yaliyopandana pandana.
Makuu yaliyo maana au pandana pandana.
Sikiliza, hilo jambo limekuja kipindi ambacho hakukuweko na mtu hata mwenye fikra ya kufanya research ya ulimwengu na chanzo chake hasa kimetokana tokana vipi.
Do. Mungu anasema maneno hayo.
Anasema maneno. Sasa unajiuliza Mwenyezi Mungu anawaambia nini Waarabu wa Maka? Watu ambao ustaarabu wao mkubwa ilikuwa ni kamari, ilikuwa kupigana na kuimba mashairi. Ndio ustaarabu ulioendelea. Yaani mtu mwenye heshima akionekana mjanja sana katika mji wa Maka kipindi hicho na Madina ni mtunga mashairi mkubwa. Unaona eh? Ndio mstaarabu sana. Lakini kwenye mji uliodumaa kiwango hicho kimaarifa, Mwenyezi Mungu analeta ujumbe, ulimwengu uko hivi.
Do.
Umenipata hapo eh?
Anakuelewa sana.
Sasa hata zile jamii zilizoendelea za Roma, za Ugiriki bado hawajafikia hiyo hatua ya kufikiri, lakini mtume aliyezaliwa kwenye kijiji fulani kwenye ulimwengu huu anapewa maelezo, ulimwengu uko hivi, na haambiwi probability kwamba penginepo.
Hawajafika bado. Fulani.
Anaambiwa kama wakifanya hivyo watakachokiona ni hiki, kama wakifanya hivi hiki,
Yaani Mungu anaizungumzia mikarne itakayokuja ya wasomi mbele huko.
kama wakifanya hivi kitakachoonekana ni hiki
Maneno hayo anawaambia watu hawajafikia katika fikra za ugunduzi.
kabisa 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 kabisa. Hawapo.
Anatoka Mtume Muhammad asiyejua kusoma.
Anakuja
Katika kipindiko anasema haya maneno.
wakifanya hili matokeo yake itakuwa hivi.
Kama watafanya hivi matokeo yatakuwa hivi.
Sasa walifanya wakufanya, walifanya, matokeo yao nini? Wakaja kuelewa kwamba ulimwengu umetokea kwenye kitu kinaitwa interstellar cloud. Neno la Kiingereza cloud, cloud maana yake wingu, linaitwa wingu la interstellar.
Wingu. Stella.
Wanasema hiyo interstellar cloud is a mother of all stars and planets. Huyo ndio mama wa ulimwengu wote wa nyota na sayari.
Mwirudie hii haya kwanza.
Mwenyezi Mungu anaeleza hivyo, yara kisafa minas samai saqita yaqulu sahabu markum.
Do.
Sasa wakiona kitu kama hicho kimeanguka duniani, basi watasema ulimwengu ni umetokana na mawingu yaliyokunjamana.
Yaliyokunjamana. Interstellar clouds.
Cloud. Sijui umeona. Lakini sasa swala linalokuja hapa ambalo ni zito tu, huyu mtume hajawahi kukaa kwenye maktaba yoyote pale Maka kwamba labda aliibia wasomi wa zamani, wala hajawahi,
Nakuelewa. Ibia wasomi wa zamani. Maana huyu alimeshushwa kipindi ambacho teknolojia hizo hazipo.
hazipo, hazipo kabisa, hazipo kabisa. Sijui umeona. Lakini yani wakati mtume anapewa haya maneno ndio kipindi ambacho ulimwengu unasema jua liko pembeni, dunia iko katikati, na ndio nadharia sasa za Wakatoliki, wa Roma na Wagiriki zimetawalia hapo hapo.
Kati.
Na maana haya maneno wakati Mungu anayashusha, mimi naamini kuna baadhi ya watu walikuwa hata hawaelewi.
Sio kuelewa tu, bali wengine walikuwa wakipinga. Sio kuelewa tu kwamba wanaelewa, wengine walipata nafasi wakafanyaje?
Na wakapingi.
Wakipinga. Sijui umeelewa eh? Kwa hivyo na ukiangalia Qur'ani inavyoeleza haya mambo, kuna kitu utaona kwamba Qur'ani haielezi mambo tu kiholela holela. Inaeleza tukio likifanyika hivi, matokeo yake ni hivi. Hata ile aya inaelezea kuhusu mlipuko ule wa fataka, kutoka kwenye rataka fataka na fataka. Mwenyezi Mungu mule ndani alikuwa akiwazungumzia wasio na imani, wasio Waislamu, kwamba je, hawakuona wale waliokufuru?
Awalam yara alladhina kafaru anna samawati.
Sasa unajiuliza, hivi hakukuweko na uwezekano kwa waumini kutangulia kuona haya kabla? Na tuje tuulize, haya, hiyo nadharia ya Big Bang nani aliyeileta sasa? Ni waumini au ni wale waliokufuru ndio waliokuja nayo? Qur'ani imeeleza kwamba hawakuona wale waliokufuru kwamba
Lakini Sheikh Kimweli, wakati aya hii inashuka wakati wa Mtume kwamba awalam yara alladhina anna samawati kana katika hiyo fafatha, kipindiko hakuna teknolojia yoyote.
Hakuna. Brother, nikwambie, teknolojia, ukisema teknolojia hasa mapinduzi ya teknolojia ya anga yamekuja rasmi karne ya 16 kuja 17. Na ndio maana karne ya 18 ndio kukaibuka migogoro mingi duniani. Kukazalishwa dhana kama vile secular humanism na nyinginezo. Na hata leo unasikia kuna watu wanasema hakuna Mungu. Hizi dhana za kusema hakuna Mungu zimeanza sana karne ya 18. Sijui umeelewa?
Napata.
Ni baada ya nini? Mapinduzi ya kiteknolojia ya elimu ya anga na vitu vingine kuanza kuzaliwa, kupatikana kwa darubini za anga, kupatikana kwa darubini za kupima vitu vidogo. Zamani kulikuwa na vyombo lakini ni duni sana, na sio zamani zama za Mtume, ni baada ya Mtume. Huko nyuma kidogo kabla ya Mtume kulikuwa na hisia, mtu anakaa.
Hili jambo hili la fafatahna umma ili the Big Bang liligunduliwa kipindi gani?
Ni kipindi cha karne ya 20 juzi, na ndio maana Big Bang hasa karne ya 7, sijui maana karne ya 7.
Juzi tu hapa. Wakati Qurani karne ya ngapi inasema? Ya saba. Subhanallah.
Na ndio maana hiyo Big Bang yenyewe ukienda kuizungumza leo huioni kuwa ni fikra ya kina nani Isaac Newton. Unaiona ni fikra sana inayokuja kwa kina Albert Einstein ambaye ni Mjerumani wa karne ya 20, 21 wa juzi tu. Sijui umeelewa, lakini ndio maana unaiona inafungamana sana na fizikia ya elimu ya karibuni ya anga.
Nakupata sana.
Ni new idea, ni idea ya leo. Kwa ulimwengu wa magharibi Big Bang ni new idea. Na ulimwengu wa magharibi ni new idea kivipi? Hebu kidogo nikupe hapa. Hapo kabla ulimwengu wa Ulaya karne ya 18. Maana hapa watu lazima waelewe kwamba hii Big Bang ni ya juzi.
Ya juzi nataka watu wajue.
Ili waelewe sasa, karne ya 18 kulikuwa na dhana inayosema ulimwengu hauna mwanzo wala mwisho.
Ndio mwisho karne ya 18.
Na kwa nini ilijengwa hii dhana kwamba ulimwengu hauna mwanzo wala mwisho? Ukisema ulimwengu una mwanzo, maana yake lazima uangalie sababu ya kuwapo ni nini. Kwa sababu wale walioijenga hiyo fikra kwamba ulimwengu hauna mwanzo wala mwisho walikwepa kuamini kwamba yupo mwanzilishaji wa huu ulimwengu. Sijui umeelewa? Sasa kwa kipindi cha karne ya 18 darubini za anga hazikuwapo.
Shakuelewa sana.
Wakasimama watu wakasema ulimwengu hauna mwanzo wala hauna mwisho.
Wala.
Na wakatamba sana fikra hiyo, wakaweza kuwadanganya watu kwa muda mrefu, wakiamini kwamba hivi vinavyoonekana leo hii ndivyo vilivyokuwepo kuanzia zamani. Yaani hali ya leo ndivyo hivyo hivyo kuanzia zamani. Kinachotokea tu ni mabadiliko ya miundo au material. Kama tofali hii utaishape na kuwa pembe nne, itakaa siku ikichoka itameguka, itakuwa udongo, itarudi kwenye asili yake. Ndivyo wanavyosema, ni mabadiliko tu, lakini ulimwengu uko vile vile.
Sawa.
Sasa ikaja Hubble Space Telescope karne 20.
20 sasa.
Hubble Space Telescope ndio iliyopima kwamba everything in the universe appeared to be moving away from everything else. Kila kitu katika ulimwengu kimeonekana kikisogea kwenda mbali kikiachana kingine. Wanasayansi walipoona kuachana kwa nyota, yani nyota fulani zilikuwa karibu, lakini baada ya muda zimeachana, moja hii iko mbali, nyingine iko mbali, na ni kwa kasi kubwa mno. Wanasayansi wakaingiwa na mashaka kwamba hii haionyeshi kwamba huu ulimwengu kuna kipindi ulikuwa umefungamana huko karibu. Kwa jinsi hii ulimwengu unavyokwenda, kama unatawanyika hivi, maana yake kuna mahala ulikotokea.
Okay.
Sasa wale wakaamua kutrace ule mwenendo wa zile sayari, nyota na vinginevyo vya anga kurudi nyuma. Hawakwenda na ile safari ya kwenda mbele. Kwanza wakaamua kurudi nyuma kuangalia sasa ulikotokea ulianza vipi, ndio sasa wanaanza kutrace zile hatua, yani kufuatilia zile nyayo za ulimwengu ulikopita. Sasa kadri walivyokuwa wakifuatilia nyayo, hawakuona ukitanuka ulimwengu, wanaona ulimwengu unarudi katikati kwenye chanzo kimoja. Kwa hivyo wakagundua kwamba huu ulimwengu ulitokea kwenye ncha moja, kisha baada ya hapo ndio hivi tukauona unatanuka.
Moja. Sawa.
Na hata hilo suala la kutanuka liko pia ndani ya Qur'an, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, mbingu tumezijenga kwa mikono na hakika wa inna lamusiun, na kwa hakika ni jambo lisilo na mashaka twazitanua.
Yo. Zinatanuka.
Sijui umenipata. Lakini sasa Ulaya walimsifu sana Albert Einstein kusema amegundua kitu kipya kwa kutueleza, akina Albert Einstein kwa kutueleza kwamba ulimwengu unatanuka.
Nakupata sana. Unatanuka wakati karne ya 7 kipindi cha giza.
Unaona Haya mambo yapo. Mambo sasa sisi tunasema ni kipindi cha nuru, cha mwanga.
Sisi tunasema ni nuru, lakini wanasema kipindi cha giza.
Wao walisema
Mtume tayari anasema
yapo haya mambo, Mungu kashamweleza.
inatanua.
Ulimwengu unatanuka. Unaona? Na ukienda mbali kwenye Uislamu, ukirudi nyuma au ukienda mbele, hizo hatua zote utaziona ulimwengu unakotoka na ulimwengu unakokwenda. Na leo ni kweli wanasayansi wamekuja kukubali kwamba ni kweli the way tunaona ulimwengu unakotoka, pia tutaweza kutabiri ulimwengu unakoelekea.
Kuelekea.
Qur'ani haitabiri. Qur'ani sema dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqina, kata hudan linnasi wa bayinati minal huda wal furqan.
La raiba fihi hudan lilmuttaqin. Nati min alhuda wal furqan. Yes.
Umepata hapo?
Nimepata
Haiongei kwa dhana, ni hakika. Hawa wanaongea kwa dhana, tunadhani. Qur'an sema sio dhana, ni hakika.
Wanasasa hivi wanaweza kuimprove kwenye Qur'an.
Yes, wanasayansi kwa sasa wanaona kwamba ni kweli, na unaona ulimwengu wa magharibi sasa kupigana sana vita na ongezeko la Waislamu.
Ndio, yes.
Kama unaona sijui hijabu zapigwa vita, sijui hii mambo haiji tu hivi hivi. Wajua wasomi wa Ulaya kuna wakati wanaingiwa na ushabiki, kuna wakati wanakuwa huru.
Wanakuwa huru.
Na kizazi cha hatari kinachoweza kuamua maamuzi ya yoyote yale ni kizazi kijacho baada ya kizazi chenye itikadi fulani.
Ndio.
Yani leo Ulaya wanaweza kuwa na itikadi fulani, lakini kizazi kijacho kinakuja na mawazo ya maamuzi mengine tofauti na yale waliokuwa nayo wazee wao. Ndio wanaita Gen Z. Sasa hiyo Gen Z ina uhuru sana wa kupata maarifa, ina uhuru sana wa kufuatilia na ina uhuru wa kufanya maamuzi. Sasa wale watu wa mwanzo walihubiri sana chuki juu ya Uislamu. Uislamu mbaya, ugaidi, Uislamu sijui uchawi, Uislamu nini.
Yeah.
Yaani kila aina, Uislamu utumwa, hizo mada zote zimehudhurishwa kwamba Uislamu unahusika nazo. Sasa unaweza ukajiuliza Uislamu utumwa, utumwa wa namna gani? Umechukua wapi watumwa huo Uislamu? Wakati Uislamu ndio pekee una aya ndani ya Qur'an, falaqataha malaqaba wama adraka malaqaba fakku rakaba.
Kama fakura kaba.
Sasa msome akisoma anasema mbona hawa wanasema Uislamu ni utumwa, unafundisha utumwa, lakini aya hizi hazifundishi hivi? Wanaona hapana, si kweli. Sasa wale wanapata hamu ya kuendelea kuchunguza.
Kuchunguza,
Wanavyopata hamu ya kuchunguza wanafanya maamuzi.
wanafanya maamuzi.
Sijui umeelewa? Kule Ulaya wametangaza dini zinapishana na tafiti za kisayansi tunazozifanya, lakini kipimo cha dini Ulaya ni Ukristo.
Ya kipimo chao ni Ukristo.
Kwamba dini inapozungumzwa dini Ulaya ni kwa kipimo cha Ukristo.
Ni Ukristo cha Ukristo
Sijui umeelewa? Kwa hivyo watu wengi wanaelewa dini Ulaya kwa kipimo cha Ukristo.
sana cha Ukristo.
Sasa wanapotembea wakaona dini kwa kipimo kingine kisichokuwa cha Ukristo na wakaelewa mafunzo tofauti na yale yaliyofundishwa na Wakristo, ndio sasa wanatofautisha. Kuna tofauti ujue kati ya hiki na hiki. Sasa kadiri wanavyoona tofauti, wanapenda kuelewa nini kilichomo ndani yake, ndicho kinachowapelekea kusilimu.
Mashallah.
Umenielewa eh?
Nakuelewa sana.
Kwa hivyo ndio maana unaona leo ulimwengu wa Ulaya vyombo vya habari vyatangaza sana kwa jitihada kubwa. Hataki kuona mabaibui, hataki kuona kanzu, mambo yamekuwa mengi. Ukiona watu wanapiga kelele hujui tayari. Nilipata kusoma kitabu sema ukiona moshi unafuka jua ndani yake kuna nini?
Moto.
Moto. Sasa Ulaya kuna Mambo yanaendelea kwa chini
Ukiona wanapiga watu wanakuja kwa kasi.
kwa kasi kubwa, kwa kasi kubwa. Na nikwambie kitu kingine Sheikh wangu ambacho hicho Mwenyezi Mungu anasema inna mal usri yusra.
Yesu.
Waislamu wamepitia sana changamoto nyingi sana kwa miji yao mingi kupigwa mabomu nini au kuingiwa na ukoloni. Wafaransa walitawala Morocco, Algeria, Tunisia, Komoro, Senegal. Wameingiza ukoloni wao kule, wakatawala kule. Lakini ardhi walizotawala zile zilikuwa na wanavyuoni wakubwa. Sijui umeelewa?
Ndiyo.
Wale wanazuoni walirithisha maarifa kwa watu wao.
Ndiyo.
Wale watu walipokuwa wametawaliwa na wakoloni wakapata fursa ya kwenda kuishi kwenye yale mataifa ambao wamewacolonize, kama vile Morocco, Tunisia, wengi walihamia Ufaransa.
Ndiyo.
Sasa nini maana yake? Wale wakitoka na yale maarifa wakienda nayo kule, lazima kutatokea tu majadiliano.
Ufaransa majadiliano.
Sasa yale majadiliano ndio yanawapa watu mwangaza mwingine, mtazamo mwingine. Ule mtazamo mwingine ndio unaoleta mabadiliko. Na ndio maana ukiangalia katika mataifa ya Ulaya, miongoni mwa mataifa ambayo Waislamu ni wengi ni Uingereza, Ufaransa. Kwa nini Uingereza na Ufaransa? Uingereza kwa sababu ametawala maeneo mengi ya Uislamu. Mfaransa ametawala maeneo mengi ya Uislamu.
Ufaransa.
Mwingereza akatawala huko India, India kuna Uislamu, katawala Pakistan huko, Nigeria, kule kuna Uislamu. Mwingereza alichokifanya tu kizuri ambacho yeye alikifanya kwake, alioingiza kwa kiwango maalum, hakuachia. Mfaransa yeye akajiachia, wakaingia mashehe, wakaingia na vioni, wakafundisha dini. Na hiyo sasa ndio inapaswa kila Muislamu aelewe hivyo kwamba kupata changamoto kusikuzuie wewe kueleza imani yako pale kwenye changamoto. Wewe umekaa ndani gerezani kule Msumbiji, changamoto kama ile ndio inakupa wakati mwingine nafasi kwamba ueneze Uislamu.
Nimekaa Msumbiji.
Yaani usihuzunike kwamba niko kwenye kizuizi. Maadamu unawapata watu wa kuwaambia Uislamu, waambie Uislamu popote pale ulipo, waambie, usione tabu.
Waambie popote pale. Waambie.
Ndivyo walivyofanya wale watu, wamekuwa colonized, wamewekwa kwenye ukoloni, lakini pamoja na kwamba kuna ukoloni hawakuacha kuwaeleza wale wanaowatawala hii ndio haki. Ndipo walipofaulu. Umenipata hapo eh?
Sana.
Ndipo walipofaulu.
Sana.
Sasa hili ndio fundisho ambalo nadhani tuishie hapa, tusiende mbali.
Allahu Akbar. Yani alhamdulillah vichwa vimefunguka sana na nahisi msikilizaji wangu Ustadh Shafii Online TV utakuwa umekula vitu hadi vitu tulivyokuwa tunazungumza hapa.
Naam.
Sheikh Kimweli alivyokuwa anatoa ni kipindi cha dark period, ndio anasema ni kipindi cha giza ambacho wao si tunaita kipindi cha nuru cha Bwana Mtume Muhammad, lakini kidunia wanasema kipindi ambacho hakuna teknolojia ya aina yoyote, lakini Mungu anamwambia mtume vitu ambavyo kuanzia karne ya 18 watu wanaviona hii ndio dunia ilivyo, lakini sisi tulishaambiwa toka karne ya 7.
Naam. Naam. Ndio haki.
Hii ndio Qur'ani.
Ndio kweli.
Sasa mtu akija hapa sijui Kurtubi kasema hivi kafanyaje, huwa tunamwangalia, mbona unajua Qur'ani wewe?
Huyo huo unamwangalia, unamwangalia tu, unaona?
Wewe unajua Qur'ani ilivyo?
Sababu mtu unamsikiliza anasoma hata hayo mafahimu ya Qur'ani yenyewe hana.
Ana
Kuna vipengele vingine mahariji na hurufu matatizo, unaona?
matatizo, eti anataka kukosoa Qur'ani, anataka kuionyesha Qur'ani na kitu fulani.
Sasa matatizo.
Basi msikilizaji wangu, nakuomba usiache kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea, lakini tunakuomba sana support katika dini ya Mwenyezi Mungu. Watu kama hawa leo tu, watu wenye elimu hii, wana utafiti mkubwa, wanapambania dini, lakini tumewasahau, yani hatuwajali. Lakini angalia vitu vinavyoshuka, unaona kabisa wewe mwenyewe ulikaa kuona mimi kweli Uislamu unatamba, lakini unatamba kwa sababu tunavisema na tunahangaika sehemu mbalimbali kufanya kazi ya Mungu, lakini sapota yenu Waislamu inahitajika kwetu sisi. Sisi tupeni sapota kufanya kazi, tuachinyika yani tu maofisini, lakini zile sapota zenu sisi tunazitaka, vifaa, watu usafiri, namna gani ya kufika vijijini. Basi tuendelee kupata sapota zenu.
Usiache kusubscribe, namba za simu zinapita. Huyu anaitwa Sheikh Kimweli. Ukihitaji namba yake ya simu piga hapo chini katika namba, mwambie nina shida na Dr. Kimweli, utampata moja kwa moja, lakini isiwe mara ya mwisho kuja kututembelea. Tutamwekea kwa sababu tunategemea Sheikh Kimweli, kuna vifaa tunavifuatilia, tukivipata vya live basi tutakuwa tunafanya kipindi, tutakupangia labda Jumamosi leo tutakuwa live, lakini itategemea Waislamu watakaowezesha namna ya upatikanaji wa hivyo vifaa.
Na mimi ningewaomba Waislamu kwamba wasupport channel hii ili kusudi kuikuza. Ndio njia mojawapo ya jitihada kubwa.
Ndio.
Sisi tumekuwa tukifanya mihadhara ya live, lakini pia mihadhara hii ina athari kubwa sana, sababu unaweza ukaweka muhadhara wa live ukakusanya watu 1000, alafu ukaweka muhadhara wa
Ndio. Kabisa. Kawaida tu watu 200, 300.
unaona 200, unaona.
Elimu kila kitu kimehamia huko.
Kwa hivyo unakuta kwenye channel hizi unawafikia wakati mwingine watu wengi sana, unaona. Ingawa ni lazima yote ifanyike, mihadhara ya wazi na mihadhara ya kwenye mitandao hii lazima yote ifanyike. Mimi ni kushukuru Sheikh Shafi kwa kunikaribisha, na waambie tu wasikilizaji, nimekuwa nikipita njia hapa, hata sikufikiria kwamba ningeongea, hata kanzu nimechukua kwako bana.
Wewe ulikuja kwa ajili ya kunisalimia.
Nimekuja kusalimia.
Sasa unawezaje kuja kwa dai mwenzio afu usiseme kitu? Kwa hiyo mimi ndo nimemshikisha penati Waislamu huyo.
Nimesema nimsalimie Sheikh Shafi.
Bwana, hata hii kanzu yenyewe kazi ndani.
Kwa hiyo
Kaja katika mambo yake nikamwambia bwana, leo tunasema kuambia Waislamu. Kwa hiyo msimuone jinsi alivyovaa kanzu haijampendeza sana, lakini kwa sababu kachukua hapa hapa, lakini tumefaidika inshallah, na hawa ndio watu wa kuwahamu. Mimi napenda sana Waislamu, hasa nyinyi marafiki zangu, washikaji zangu sana. Yaani napenda sapota zenu. Watu kama hawa ni kuwasapoti sana ili tuendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.